Mazingira haya ndio nadhani na mimi naweza nikawa Muislamu kama wewe.
Hapana.
Baby. Baby, nini?
Mashallah.
Wewe uko unaangalia nini kule?
Angalia uumbaji wa Mungu.
Kwa hiyo wewe uko unaongozana na nani hapa?
Sasa dini yetu inaruhusu wake hawa wanne.
Lakini sio kwangu, sikia, sio kwangu.
Dini inaruhusu wake wanne. Ndio kwanza we ni mke wa kwanza na safari ya kutafuta wake watatu.
Sio kwangu. Sikia, ngoja nikwambie kitu. Kama umempenda ule mfuate ule, lakini sio mimi. Umesikia? Sio mimi. Sio kwangu, sio kwangu, sio kwangu.
Wewe uko chini yangu, uko chini ya amri yangu, uko chini ya amri yangu.
Siku umenikera wewe.
Sawa?
Mimi si hujanitoa kwetu, hujaja kuniambia kwetu niolewe na sijui niolewe, sijui uniolewa na wake watatu. Sikia, kama umenichoka, niache niende kwetu, lakini sio niongezee wanawake.
Wewe huwezi kunikatalia kuoa wanawake mimi ninaowataka. Sawa? Dini inaruhusu wanawake wanne. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, inatakiwa uheshimu maamuzi yangu.
Eti nikae kwa kutulia. Sikia, sio mimi.
Na ukiendelea na dharau zako hizo hizo utabaki kuitwa mke mkubwa. Sawa?
Nini?
Utabaki kuitwa mke mkubwa.
Nini? Eti mke mkubwa, mke mkubwa hiyo vipi? Sikia, sio mimi.
Sio wewe.
Sio mimi.
Sio wewe.
Sio mimi.
Sasa utaijua akili yangu.
Akili gani? Achana mimi kuzusha niharibia na mudi na siendi huko unakoenda.
Twende nyumbani, wewe ni mke wangu.
Achana mimi usinishike.
Twende nyumbani.
Kamshike yule mtoto ulikuwa unamwangalia kule, lakini sio mimi.
Sijakwambia nataka nimuoe, ila dini inaruhusu wake wanne.
Awa, ulikuwa unamwangalia ni ulikuwa unamwangalia nini jamani?
Niko naangalia uumbaji wa Mungu.
Eti uumbaji. Kwa mimi niko
Oh, mtoto mashallah.
lakini hata nikisema niwe mkali, kwanza nguo zenyewe za dini sivai, na kama baba ananivumilia kwa mambo mengi. Hebu niache upuzi mimi niende. Baby, nisubiri.
Twende bwana. Wewe ni mke wangu wa ndoa.
Au angalia tena wale kule.
Au ni mazingira bwana.